Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya dhamira hii: kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 14 hadi 19. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde, tukiongozwa na dhamira hii: kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwanza kabisa tujue maana ya neno hili najisi. Neno najisi katika kamusi lina maana nyingi sana, na kati ya maana hizo ni kutia uchafu, na hii ndiyo maana anayoitumia Yesu katika mfano wake. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo anatupa mwanga wa kutambua uhusiano wa pekee kabisa uliopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 aya ya 3 hadi aya ya 20 na kitabu cha Walawi sura ya 3, utapata kuona mtazamo wa kisheria juu ya vitu safi na vitu najisi, wanyama safi na wale wanyama najisi. Yesu Kristo alijua fika juu ya mtazamo huu, na hivyo akabadili namna ya kutazama mambo hayo akisema, hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni. Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 18 hadi 19. Kwa kusema hivyo anatupa utambuzi kwamba unajisi hauko katika vitu vya nje ya moyo ama nafsi ya mtu, bali ndani ya nafsi ya mtu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 18 hadi 21 inasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndiyo kusema mambo atendayo mtu ndiyo yanayomchafua, Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Wapendwa, wazee na Mafarisayo walijihusisha sana na mambo ya nje, yaani wanyama, vitu na sheria mbalimbali, kwamba hizi ndizo zinazoweza kumtia mtu unajisi. Kumbe sasa Yesu anabadili mtazamo huo tena. Kwa kufanya hivyo anathibitisha kwamba chochote alichokiumba Mungu ni chema sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya ya 31. Mfano huu ambao Yesu aliutoa haikuwa rahisi kueleweka miongoni mwa wasikilizaji wake. Ndiyo maana hata wanafunzi wake walimuuliza habari za mfano ule. Yesu akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi? Injili ya Marko sura ya 7 aya 18 hadi 19. Picha inayokuja hapa ni ile ya akili ya ufahamu, uelewa na kukubali mabadiliko. Sisi nasi tunasikia neno la Mungu na kwa namna mbalimbali, lakini tujiulize, je, na sisi pia hatuna akili? Maana tunasikia neno la Mungu, lakini cha kushangaza hatufanyi jitihada za dhati na jitihada za makusudi kabisa kulifahamu neno hilo na kubadili mienendo ya maisha yetu. Bado tumeshikilia mambo ya nje zaidi ya yale ya ndani. Yesu anatusisitiza kwamba jambo ovu latoka katika nafsi ya mtu. Hivyo basi, tuelekeze akili na mioyo yetu kutafuta utakatifu, tukianza na mabadiliko ya ndani ya nafsi ya kila mmoja wetu. Usafi wa ndani utajidhihirisha kwa matendo yetu na mienendo yetu ya nje. Hivyo basi, tudumu katika sala, mapendo kwako mwenyewe na kwa jirani, tukivumiliana na kusaidiana kwa saburi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Geoffrey Mapunda wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma mwaka wa 3 wa tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.